Naibu Rais Rigathi Gachagua anasubiriwa kufika katika makao makuu ya DCI kuandikisha taarifa kuhusu madai ya kutiliwa sumu kwenye chakula akiwa Nyeri na Kisumu. Kwa maelezo zaidi, mwandishi wetu Franklin Wala yuko katika makao makuu hayo ya DCI huko Kiambu, na sasa tunaungana naye mubashara kwa mengi zaidi. Wala.
Safi swali kutoka mahakamani tu, tunasubiri hapa iwapo naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua atafika katika makao makuu ya DCI katika barabara hii ya Kiambu Road, ambapo makachero wanasema kwamba wanamsubiri tu kuona iwapo atafika hapa ndio aweze kutoa taarifa mwafaka kutokana na yale madai aliyoyasema siku ya Jumapili. Inakumbukwa kwamba naibu rais aliyetimuliwa alitoa matamshi siku ya Jumapili tu baada ya kutoka katika hospitali ya Karen na kudai kwamba kulikuwa na njama ya matukio tofauti mawili ambapo maafisa wa ujasusi walikuwa na njama ya kumuua. Tukio la kwanza naibu rais alilitaja kwamba lilikuwa limepangwa kufanyika katika kaunti ya Kisumu mnamo tarehe 30 Agosti. Tukio la pili likitajwa kuwa tukio la tarehe 3 Septemba katika eneo la Nyeri. Hayo ni madai ambayo yamefanya idara ya upelelezi wa jinai hapa jijini Nairobi kumwomba naibu rais aliyetimuliwa kufika katika makao yao ili aweze kupiga ripoti kamili, ripoti ambayo itawasaidia maafisa wa polisi kuanzisha uchunguzi na kubaini undani wa madai hayo. Kufikia sasa hivi tumeweza kusema na mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi Amin Mohamed ambaye amesema kwamba taarifa iliyotolewa awali haikuwa taarifa ya kumlazimisha naibu rais aliyetimuliwa kufika hapa, ila ilikuwa ni taarifa ya kumwomba kufika katika upelelezi, katika ofisi za upelelezi, ndiposa apige ripoti rasmi ndio maafisa wa polisi waanzishe uchunguzi kutokana na matamshi ambayo alikuwa yametamka siku ya Jumapili ya kudai kwamba maisha yake yalikuwa hatarini. Naam, kufikia sasa hivi hatujapata taarifa yote iwapo naibu huyo rais aliyetimuliwa atafika hapa ama hatafika, lakini maafisa wanasema kwamba wako pale wanamsubiri, na iwapo atafika basi wataandika taarifa yake ili tu kuweza kudukua na kubaini undani wa madai ambayo alikuwa ameyatamka siku ya Jumapili. Madai hayo yatakuwa chanzo cha uchunguzi wa kubaini, je, wahusika waliokuwa wametajwa kuhusika katika njama ya mauaji walikuwa ni akina nani? Na pia maafisa wa polisi watataka kubaini iwapo matamshi aliyoyatoa naibu rais aliyetimuliwa ni matamshi ya ukweli ama yalikuwa ni ya uongo. Hivyo basi tu haya ni mambo ambayo yanaendelea kuchipuka tu, na iwapo naibu rais atafika hapa basi tutaweza kumjulisha mtazamaji, na iwapo pia hatafika basi tutajua mwelekeo ni upi. Lakini maafisa wa polisi wanasema kufikia hivi sasa hakuna wasiwasi yote iwapo naibu rais aliyetimuliwa akikosa kufika huenda atatiwa mbaroni au la. Wanasema tu kwamba hilo lilikuwa ni ombi la kumwomba afike hapa apige taarifa yake rasmi kwa maafisa wa polisi.